Ya kupongezwa kwa sababu ni mchakato na ni mchakato wa muda mrefu, na baada ya hapo sasa hii inafungua vitu vingine vyote ambavyo vilikuwa pending, kwa sababu ya kwanza ilikuwa katiba.
Ndio.
Katiba ikishapatikana kuwaruhusu wanayanga waweze kufanya vitu vyao, ndio vitu vingine vinafuatia. Tunaweza tujikumbusha kidogo vitu ambavyo vinasubiriwa mpaka sasa hivi ni vitu gani. Baada ya hapo manake ni hatua inayofuatia ni kufungua kampuni mama ambayo itakuwa ni parental company. Hii kampuni ambayo itaimiliki Yanga na kila mali zilizopo Yanga, hiyo madeni na vitu vingine vyote.
Okay.
Sawa. Ehe, na hii kampuni itafunguliwa chini ya sheria ya makampuni, Company Act ya mwaka 2002 ambayo ni inafanya kazi mpaka sasa. Lakini baada ya hapo kama kampuni itakuwa imeshafunguliwa, maana yake hapo BRELA na maeneo mengine, ndipo inafuatia sasa kuanza kwa Yanga kutangaza tenda, kwa sababu kampuni unayo, inabidi utangaze tenda za zile asilimia 49 za wawekezaji ambao watatakiwa kuwa watatu mpaka 7, na zile asilimia 49 zinagawanywa katika asilimia 12.25 kwa wawekezaji hao ambao watapatikana.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Baada ya hapo maana yake kinachofuatia ni wawekezaji wale ambao watataka kuwekeza Yanga kupeleka proposal zao za jinsi gani watawekeza. Maana yake proposal zile zitapokelewa Yanga na zitafanyiwa assessment, na ambao watakuwa na vigezo wataitwa kutokana na kamati ambayo itafanya hizo shughuli zote. Wakishakamilika, maana yake asilimia kubwa ya yale ambayo maazimio yatakuwa yamefikiwa, na hapo ndipo ambapo uwekezaji unaweza ukaanza kufanya nini, kukamilika na kufanya kazi. Lakini lazima kwanza uwe na kampuni, na hiyo kampuni ikiunganika na makampuni mengine hayo ambayo yatakuwa uwekezaji katika hisa za asilimia 49, na hapo ndo mwishoni unakuja FCC sasa. FCC ndo wanakuja mwishoni kabisa kuapprove, jamani Yanga na makampuni yeye, sasa mnaweza mkafanya nini, mkaungana mkafanya kazi. Kwa hiyo ni mchakato, si mchakato wa siku mbili wala tatu.
Yeah, ni mchakato kweli na Ambangile pia hata katika mahojiano na Bumbuli nadhani umemsikia kwa uzuri sana Hassan Bumbuli.
Ya, amesema jambo la kusubiri.
Naam.
Mi nafikiri kwa mashabiki ni kweli wafuate kauli ya Hassan Bumbuli kwanza kusubiri, kwa sababu najua maswali huwa yanakuwa mengi sana.
Ndio. Ndio.
Mara nyingine unaweza kukuta hata sisi tunaulizwa swali ambalo la kule kabisa la mbali ambalo hata utekelezaji wake bado.
Ya, ndio.
Muhimu kwanza sasa hizi ni kuangalia tu timu yao kwanza inavyo perform. Mambo ya kwenye utawala waachie kwanza, utawala waendelee kufanya huu mchakato mpaka pale utapokamilika.
Ndio.
Mimi naweza kusema tu ni kila laheri.
Kila la heri.
Ya kila laheri wafanikiwe kwenye hilo. Vilabu lazima tusonge huko mbele jinsi gani, kwa sababu huwezi tu kuboresha kwenye nyasi peke yake, nikimaanisha uwanjani watu wanapocheza, hata katika level ya uongozi, lakini hata katika level ya klabu kama klabu, taasisi nzima, ni lazima mabadiliko kama hayo yanafanyika kuendana na kasi na mahitaji ya soka la kisasa. So mi sina yale mengi sana kuongezea hapo, kwa sababu mchakato wenyewe haujakamilika na ndo kwanza bado uko katika stage za awali. Mimi naweza nikasema tu kila la heri kwa Dar es Salaam Young Africans.
Ya bwana, kila la heri sana Yanga katika mchakato huu ambao mpaka hivi sasa unaonyesha mwanga sasa, kwa sababu jambo lolote lile lazima lionyeshe mwanga ili hali kuhakikisha klabu hizi sasa ile kupiga piga kelele, kulialia njaa. Manake binafsi mimi nawapenda sana hawa wawekezaji, lakini lazima utaratibu ufuatwe, na ndio maana hata Bumbuli hapo amesisitiza na nimemwelewa vizuri sana.
Ufuatwe kabisa kabisa.
Hataki kwenda papa papa, alafu mnafika mbele kule mnaanza kurudi nyuma, tumesahau kitu hiki, hii inakuwa vipi? Kwa hiyo lakini pia lazima ule muda ambao wamejiwekea lazima uzingatiwe pia. Maana mmejiwekea ndani ya miaka mitatu miwili, basi lazima muende na hiyo kasi, isije ikawa kwamba tunakwenda taratibu mambo yakachukua zaidi ya miaka 5. Wa Simba nao ulichukua muda mrefu kuanzia 2016 au 17, mchakato ulichukua muda mrefu kweli huo, lakini hatimaye sasa mambo ni mazuri. Kila laheri wale wote ambao wanataka kuwekeza katika hizi klabu, basi wafuate hizo taratibu, na wahusika wa klabu wenyewe pia lazima wapokee ili Mambo yaweze kuwa mazuri kabisa. Bwana, bado tupo na Wasafi Beti katika habari mchanganyiko, na uzuri tu hii leo kuna mechi mbalimbali ambazo